Kuna neema ya Mungu imeshuka masaa kama haya. Simama mbele za Bwana. Kama wewe hakuna Mungu kama hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna. Inua mikono yako sema hakuna. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Wewe Bwana unaweza. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Utawale, tawala katika ukumbi huu, tawala yule mzee, tawala yule mama, tawala yule kijana.
Tawala Yesu. Tawala kwa kila anayesikia sauti. Oh yes. Tawala kwa kila.
Bwana Mtakatifu, yeyote ambaye moyo wake umefifia hivi sasa, kwa jina la Yesu, lete uvuvio, lete uvuvio katika kanisa lako.
Oh yes. Yes. Oh Jehovah.
Bwana, tukumbuke, ulikumbuka mitume, kumbuka kanisa lako, ulikumbuka Musa, ukakumbuka Ibrahimu, kumbuka kanisa lako, kumbuka wanao kwa jina la Yesu.
Yes. Oh Jehovah. Yes. Yes. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utawale.
Bwana utawale, Bwana utawale, usituache, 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 usituache Mungu wetu, tunakuhitaji.
Oh Jehova. Wewe unatosha. Usituache. Karibu Roho wa Bwana. Tunakupenda. Oh yes. Kaa na sisi Bwana.
Usiache yule mama anapitia, Bwana anapitia, kilio anapitia.
Oh yes. Oh Piga. Piga.
Usiache yule mama, usiache yule mama.
Pigania.
Rabasana raba rekatorimasana rekaromataya rekatorimasia lakabababa rerabosikarabo lakotorimasia.
Oh Jehova. Watu wako hapa.
Bwana unatawala,
Unatosha Yesu.
ni wewe tu unatawala, ni wewe unatawala, ni wewe unatawala.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe unatosha.
Nasikia kuna kitu Mungu anafanya.
Hallelujah.
Oh, kuna kitu Mungu anafanya hata kabla ya mahubiri.
Thank you, Lord.
Omba tu. Kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya, kuna mambo yanafanyika ndani yako. Fungua tu kinywa chako.
Bwana.
Oh, yes. Yes, Jesus. Yes. Yes. Yes, Jesus.
Oh yes. Thank you, Lord.
Bwana unatenda mambo makubwa, unatenda mambo makubwa.
Oh Jehovah.
Ni nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe Yesu? Unafanya njia pale ambapo hakuna njia, ulipasua miamba Bwana, ukalainisha milima. Jina lako ni Jehova, jina lako ni Shaddai, jina lako ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni moto ulao, wewe ni nguvu zetu.
Oh yes.
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Thank you, Lord.
Tegemeo letu ni wewe, wewe ni nguvu zetu.
Asante Lord.
Baba Mtakatifu, katika dakika chache tunapoingia katika neno lako Bwana, achilia neema yako, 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 achilia neema yako Yesu, achilia neema yako Bwana.
Tunakupenda Lord. Oh yes. Oh yes. Achilia. Achilia. Oh yes. Yako.
Ulisema umeweka nguvu ndani yetu, na tunaamini hivyo ya kwamba nguvu zako Bwana, wakati mitume walikufa hasikukoma kufanya kazi.
Oh yes. Achilia.
Bwana Mtakatifu kaonekana asubuhi ya leo. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Asante. Asante.
Tunasema amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya! Makofi mazuri kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza kuchukua kiti chako ukae mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mara tena nataka kushukuru Mungu ni kuacha nafasi hii ya kipekee ambayo nimepokea ili kwamba kwa dakika chache sana nikapata kuletea neno la Mungu. Nataka niseme ya kwamba umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Hebu jiambie ya kwamba nimebarikiwa sana katika jina la Yesu.
Nimebarikiwa sana.
Haleluya! Kumbe kuna mtu ajipendi. Hebu jiambie ya kwamba nimebarikiwa sana katika jina la Yesu.
Nimebarikiwa sana katika jina la Yesu.
Sema, mimi ni mbarikiwa,
Mimi ni mbarikiwa.
mimi si mlaaniwa, nimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi si mlaaniwa. Nimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Sijui venye Mungu alifanya nafasi mpaka nikaingia mahali hapa. Haleluya. Na wamama wameshuhudia wakasema ya kwamba hawajui ni namna gani walifanya mpaka wakafika mahali pale ambako walienda safari ya jana.
Haleluya. Lakini nataka kusema ya kwamba Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kuunganisha kile ambacho anataka kiwe chenye anavyohitaji kiwe. Yeye ako na uwezo wa kuunganisha iwe jinsi anavyotaka. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka akutie nguvu. Mungu anataka akuinue. Mungu anataka akuchukue, akubebe, akupeleke mahali ambapo anataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, nipungie mkono tuwe wale katika jina la Yesu. Nilikwambia kwamba nimesikia kwamba mbingu imefunguka. Kuna neema kubwa ya Mungu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuingize kwa neno la Mungu katika dakika chache sana. Kuna kazi ambayo kanisa inastahili kufanya. There is something that is a church made for. What a church is made for. Kuna mambo ambayo kanisa imewekewa ikapate kufanya. Hallelujah. What the church is made for or has made for. Hallelujah. Kile kanisa imewekewa ikapate kufanya. Kuna mambo yale ambayo kanisa inastahili kufanya. Haleluya. Kanisa imewepo ama imewekwa ili kwamba ikapate kutengeneza watu. Haleluya. Hiyo ndio kazi kubwa ya kanisa ambayo inastahili kufanya. Maana Yesu anasema enendeni mkafanye, mkawafanye wanafunzi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hawa watu, kuna viwango unapata watu wako katika vile viwango vyao. Yesu anataka waondoe, awatengeneze ili kwamba wawe wanafunzi. Kwa hiyo kanisa imekuwepo ili kwamba ikapate kutengeneza watu. Ni njia nyingine ya kwamba imekuwepo ili ibadilishe maisha ya mtu. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kuingia kanisani bila kubadilika ama bila kubadilishwa. Haleluya. Ukiona mtu akiingia kanisani miaka mingi bila kubadilika, ujue ya kwamba huyo mtu ako na kasoro zake. Haleluya. Huyo mtu atakuwa na kasoro zake. Maana lazima ikiwa amefundishwa na kufundishwa na kufundishwa, lazima huyo mtu abadilike. Maana hiyo ndio kazi kanisa imewekewa. Yesu alipofunuliwa, kuna kazi ambayo alifunuliwa ili kwamba akapata kuifanya. Ukisoma kitabu cha Marko 5, kulikuweko na mtu ambaye aliyekuwa akikaa katika makaburi. Makao yake ilikuwa ni makaburini. Maandiko inasema kwa sababu Yesu kazi yake ni kubadilisha, amekutana na yule mtu. Alipokutana na yule mtu, maandiko inasema ya kwamba akambadilisha. Kuna watu ambao utatembea pamoja nao wabadilishe maisha yao, yani wabadilishe, yani ubadilishe maisha yao. Kuna watu ambao unaweza tembea pamoja nao ili kwamba ukapate kubadilika, na kuna wengine ukitembea pamoja nao maisha yako hayatabadilika. Haleluya. Na kuna kanisa ambayo utaingia maisha yako haitabadilika, na kuna kanisa ambayo unaweza kuingia maisha yako ibadilike. Kuna madhabahu utaingia maisha yako ibadilike, na kuna madhabahu utaingia maisha yako iharibike. Haleluya. Kama tuko pamoja, nipungie mkono tu katika jina la Yesu. Haleluya. Jipigie Katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu kanisa kuna nguvu zake, na Yesu alipeana nguvu kwa kanisa, na alipopeana nguvu kwa kanisa akawaambia, hiyo nguvu ndio mtatumia, hiyo neno ndio mtatumia ili kwamba mlete mabadiliko. Haleluya. Mahali ambapo kuna change, watu wana change pia. Haleluya. Ukiona mtu akiingia miaka mingi kanisani na yani change yoyote haionekani kwake, ama anasema ya kwamba hapo sioni kitu chochote, na anatoka anaenda, huyo mtu ni kwa vile ndani yake sasa unapata ya kwamba hapo hajabadilika ndani yake, ndio maana anaingia na anatoka. Haleluya, haleluya. Na ni kweli kanisa imekuwepo kwamba ukiingia mahali pale usaidike. Sijui ni miaka ngapi ambayo umekaa kanisani, sijui kana kwamba umebadilika ama haujabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono wake hewani katika jina la Yesu. Maana tumewekwa ili kwamba kupitia kwako wewe mtu mwingine akombolewe, kutokana kupitia kwangu mtu akombolewe, kupitia kwako mtu akombolewe. Haleluya. Sijui kama tangu uingie katika madhabahu hii, katika hema hii, kana kwamba unasaidika ama hausaidiki. Na ni vizuri unaingia mahali pale ambako unasaidika. Haleluya. Nani alishawishi mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Nani alishawishi mwingine? Nani alifunga mwingine kamba akamfuruta hapa? Kuna mtu ambaye alifunga mwingine akamfuruta akamwambia ni pande hii. Kuna mtu kweli? Haleluya. Ni Roho Mtakatifu ndiye anafanya ushawishi ndani ya mtu, anamshawishi, anamleta. Haleluya. Ni vizuri kuingia mahali pale ambako unasaidika. Ndio maana ukaja mahali hapa ili kwamba ukapate kusaidika. Maandiko inasema maisha ya mtu, mtu akikutana pamoja na Yesu anasaidika, na ukijiunganisha na madhabahu mazuri utasaidika. Ukiunganika na mahali pazuri, maabudu mazuri, injili nzuri, nyimbo nzuri, unasaidika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakutana na yule mtu ambaye alikuwa kale katika makaburi. Yule mtu alikuwa ni mhubiri. Yule mtu alikuwa mhubiri. Lakini kulikuwa na vifungo ambavyo vilikuwa vimefunga yule mtu. Yesu alipokutana na yeye akasaidika. Inamaanisha ya kwamba mtu akikutana na Yesu maisha yake lazima ibadilike. Haleluya. Na huwezi kukutana na Yesu kama haujakutana na mtu ambaye Yesu amemsaidia. Ndio maana Yesu akaja akatengeneza wanafunzi wake. Ukisoma Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kile kitabu cha Malaki, huwezi pata jina kanisa limetamkwa mahali pale. Lakini wakati Yesu amekuja, kitabu cha Mathayo hapo sasa utaanza kusikia jina kanisa imeanza kutajwa. Haleluya. Sasa Yesu amekuwa na wanafunzi wake, amewafundisha, akawafundisha. Alipowafundisha akaweka zile nguvu ndani yao. Maana aliwaambia kwamba nimewapa nguvu na mamlaka. Hiyo ni njia moja ya kuandaa kanisa. Akaandaa kanisa, maana alijua ya kwamba kuna mambo yale ambayo wanaenda kutana pamoja nao. Haleluya. Akajua ya kwamba lazima awaprepare mapema. Na Sikia kwamba kanisa, kazi ya kwanza unastahili kufanya ni kufundisha watu ni kwa ajili ya umishonari. Namba 2, kazi ya kanisa ni kugeuza watu. Unajua tuko na pagans, wale ambao ni non-Christians, wale ambao hawajasikia mambo ya dini kabisa wala mambo ya wokovu. Kuna watu pale nje wa aina hiyo, na maandiko inasema ya kwamba hao lazima kanisa iwafikie. Hatuwezi kukaa kungojea watu. Haleluya. Hawezi kukaa kungojea watu, lazima tuwafikie. Tutawaendea kabla hatujaweka mikutano yoyote, lazima uwaendee, maana hiyo ndio kazi ya kanisa. Wewe pamoja nami ni kanisa, tuwafikie wale watu, tuwageuze kupitia kwa neno, tuwageuze kupitia kwa hii Injili, habari njema, nao watapata nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Namba 3, lazima tujenge watu katika neno la Bwana, kazi ya kanisa. Namba 3, tujenge watu katika neno la Bwana, si katika maneno. Tunawajenga katika neno la Bwana. Na unajua mtu akijengwa katika neno, huyu mtu hawezi kuanguka, misingi yake itakuwa thabiti. Haleluya. Misingi yake itakuwa imara, hawezi anguka. Kwa sababu ya masaa, namba 4. Namba 4, lazima tufundishe watu kuangalia kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tufundishe watu kuangalia kufanya mapenzi ya Mungu. Hiyo ni kazi yangu na kazi yako. Ufundishe watu kufanya mapenzi ya Mungu. Mara nyingi unahubiria mtu kufanya mapenzi ya Mungu, hiyo ni kwamba sasa utamgeuza na umepewa hizo nguvu na umfundishe jinsi ya kufanya mapenzi ya Mungu, na itakuwa vizuri. Na ujue ya kwamba tuko na kanisa zile ambazo ziko live na kuna zile ambazo zimekufa. We have dead churches, also we have live churches. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe ni mzima ama ulikufa. Kuna ishara zile ambazo zinaonyesha ya kwamba kanisa hili liko hai na hili kanisa limekufa. Haleluya. Kazi kubwa, yaani ile kazi kubwa zaidi sisi ambao tunastahili kufanya kama kanisa, tutaangalia ile commission ambayo Yesu alisema. Kanisa lililo hai lazima liangalie sana ile commission ambayo Yesu Kristo alicommission. Mambo yale ambayo Yesu alisema kuhusu kanisa lake, akasema kwamba enendeni na watuma, enendeni mkawafanye. Hiyo ndio kazi kubwa ile ambayo kanisa ambayo iko hai inastahili kufanya. Hiyo ni ishara ya kwanza kuonyesha kwamba hiyo kanisa iko hai. Zile ambazo zimekufa asiwezi kuangalia mambo kama hayo, wala asiwezi kuhubiria wale ambao wako nje. Haleluya. Watasema wale ni wenye dhambi, wacha wajipiganie wenyewe. Lakini zile ambazo ziko hai wataangalia mambo hayo na kufikia wale wengine, wale ambao bado hawajafikiwa na Injili. Na kanisa ambalo liko hai kila mara na kila wakati watu wanabadilika. Si kwamba wanabadilika wanarudi hali ya kwanza, wanabadilika kutoka kiwango kuelekea kingine. Hiyo ni kanisa ile ambayo iko hai. Haleluya. Hiyo ndio kanisa imewekewa mambo kama hayo, ndio kanisa imewekewa. Tukifanya mambo kama hayo, hakika maisha yetu yatakuwa salama na kanisa litakuwa na nguvu nyingi sana. Haleluya. Na inasema ya kwamba kanisa lililo hai haliwezi kuhesabu gharama yoyote. Namaanisha nini nikisema hivyo? Sasa hasa tuko na mkutano wa Injili.
Kanisa lililo hai haliwezi kuhesabu ile gharama, watajipanga, wanatoa bila kuangalia gharama ya yule mkutano. Hiyo ni kanisa ambayo iko hai, ina expense. Wao hawawezi kuangalia waseme ya kwamba hii ni hasara, hawaoni hasara. Kitu ambacho wanaona ni watu kwenda kukombolewa. Haleluya! Hiyo ni baadhi ya kanisa zile ambazo ziko hai, kazi ndio hiyo ambayo wanafanya. Haya, kanisa zile ambazo ama kanisa ambayo iko hai huwa inaota ama inakuwa na ndoto kubwa. Haleluya! Sijui kama tuko na ndoto kubwa, sijui kama tuko na maono makubwa. Kanisa ambayo iko hai inakuwa na maono makubwa. Hawawezi kuuliza ya kwamba hiyo nyumba tunajenga ina cost how much. Wanakuwa na maono makubwa wakijua ya kwamba yule ambaye anaenda kupeana ni Mungu wa mbinguni. Kazi yao ni kuomba. Kwa hivyo kanisa imewekwa mahali pale kuomba. Haleluya. Tutaomba na vitu inafanyika. Haleluya. Tutaomba na vitu inafanyika. Tunaomba mambo makubwa inafanyika. Kwa hivyo kanisa lile ambalo liko hai lazima liwe na maono makubwa. Hawawezi kuwa na maono kidogo. Haleluya. Hawawezi kuwa na maono kidogo, watakuwa na maono kubwa. Huwezi kuwa na watoto 10 kwa nyumba alafu ukose maono na hao watoto. Haleluya. Kwa hiyo kanisa linakuwa na maono makubwa. Haleluya. Naamini ya kwamba sisi tuko na maono makubwa sana katika kanisa letu hapa. Tuko na maono makubwa. Kanisa lililo hai linakuwa na maono makubwa, makubwa sana. Maana Mungu ndiye anatimisha hayo maono. Kwa hiyo tukiyabeba, tukiomba, Mungu anatimiza. Lakini zile ambazo zimekufa haziwezi kuasia mambo kama hayo. Haleluya. Haziwezi kuasia mambo kama hayo. Na maandiko inasema taifa huangamia kwa kukosa maono, na kanisa pia huangamia kwa kukosa maono. Lakini zile kanisa ambazo ziko hai ziko na maono makubwa. Haleluya. Nasema ya kwamba Mungu wa amani akapate kubariki. Kanisa limewekwa ni kwa ajili ya mambo hayo. Tusimame mbele za Bwana. Nasikia ya kwamba masaa imeenda sana. Tusimame mbele za Bwana, tufanye maombi machache sana, na Mungu atabariki maisha yako katika jina la Yesu.